Mimi nilikuwa na nyumba yangu pale, imeondoka na maji. Kwanza sasa hivi nakaa kwenye furusuti ile pale ile, sina sehemu ya kukaa. Na wananchi wote, ila sio mimi tu, watu wengi tumeondoka na mafuriko, wamekuja wametuchukulia nyumba zetu, tumegewa hifadhi, tunakaa. Kwa hiyo tunaomba serikali atusaidie jinsi sisi tunavyoishi, tunaishi maisha ya taabu na wenzetu waliokuwepo ndo kama hivyo, mto kama hivyo unatuona. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie sisi tulioondokewa na mafuriko na hatuna sehemu ya kulala wala hatuna sehemu ya kufanyaje, watu wametuhifadhia hapa ndo tunaishi, lakini hatuna sehemu ya kukaa wala nini. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, mto una changamoto kubwa sana.
Mito hii imepanuka, imeweza kuleta athari kubwa kwa wananchi. Wananchi wengi nyumba zao zimeondoka, hawana makazi. Vile vile ukiangalia kama katika mto Ndumbwi, mto umetanuka, umekuwa mkubwa kiasi ya kwamba umeweza kugawa hata mtaa. Imekuwa pia hata kwa huduma imekuwa ni ngumu sana mwananchi kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine kwa athari kubwa ambazo zimetokea. Hivyo mimi kama mwenyekiti ambaye naona wananchi kiasi gani wameathirika, ningeomba serikali yangu iliangalie hili kwa jicho la tatu, iweze kutusaidia itakavyowezekana, ili wananchi hao ambao wamebakia, ambao nyumba zao nazo zinaelekea kwenda kuanguka, waweze kupata msaada. Sisi kama serikali ya mtaa pia tumekuwa tukichukua juhudi mbalimbali za kuhakikisha katika kuzuia hii athari ya mazingira. Tumekuwa tukitoa elimu ya mazingira kwa wananchi, hasa katika upandaji wa miti, upandaji wa majani ambayo yanaweza kuzuia mmomonyoko huu. Vile vile tumekuwa tukiwaeleza wananchi kwamba wasipende pia kutupa taka katika maeneo kama haya kwa sababu yatawaathiri wenyewe.